Awepo, Mungu awe nanyi daima. Na tukionana awepo, na tuonane pale. Na tukionana awepo, Mungu awe nanyi daima. Njoni kwa Mponyaji, njoni leo, sikilizeni neno lake, anapenda kutubariki, atuita njoni. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Njoni kwa Yesu, fuateni, peni mioyo ifikeni, kweli ni boma likingalo hatari zozote. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Amini Bwana awapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una wivu, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Unajua ujio wetu hapa ni ujio wa furaha. Kwa ukiona mtu ananuna, umwambia tupishe kidogo tu ili tuliofurahi tukae pamoja. Waliobarikiwa na jambo hili muadhimishe Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha sana katika ibada hii, ibada maalum ya kumwaga Rebeka anapofanya maandalizi ya kwenda kwa mume wake. Ibada hii inapata kibali kutoka kwa wazazi wake, lakini pia ibada hii inapata kibali kutoka kwa jamii. Imekusanyika hapa kwa ajili ya jambo la baraka kwa binti yetu. Basi ninawaalika karibuni sasa tuianze ibada hii katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi niombe sasa binti mkae, pate nafasi ukae. Kama kuna mtu ana nafasi ya kukaa anaweza kukaa, wengine tunaweza kusimama kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuende vizuri, niombe utulivu tafadhali, ndio tutaenda vizuri sana na hili jambo. Tuna ibada isiyozidi nusu saa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tupate utulivu tafadhali. Nirudie kusema tuna ibada isiyozidi nusu saa.
Niwaombe sana utulivu wenu kwa dakika hizi chache wakati tunafanya ibada hii. Naomba tuweze kuimba wimbo kutoka Tumwabudu Mungu namba 317, cha kutumaini sina, 317. Wimbo huu ni maalum pia kwa ajili yako Rebeka. Hauna msaada mwingine zaidi ya Mungu. Marafiki wanaweza kuondoka, watu wako wa karibu wanaweza kuondoka, lakini Mungu hawezi kukuacha. Cha kutumaini uwe nacho ambacho ni Bwana wetu Yesu Kristo. Cha kutumaini sina, amani salama, salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Damu yake, damu yake na sadaka na tegemea daima, yote chini, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. Nikiitwa, nikiitwa, oho, oho, nina nikivikwa, nikivikwa, oho, sina hofu kwake Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. Kwake Yesu mimi ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaendelea na ibada hii, tusije tukamwaga binti, kumbe wazazi wa binti hawapo. Niombe baba na mama msogee hapa mbele ili tunapoianza ibada hii tutambue uwepo wao. Baba kama yupo na mama, tafadhali. Tafadhali muadhimishe Bwana kwa makofi mengi mengi kwa ajili yao. Kwa niaba ya wenzangu tuchukue nafasi hii kuwapongeza. Kumwaga binti kwa ibada sio jambo dogo, ni jambo kubwa na la kihistoria. Kwa niaba ya Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini, niwapongeze sana. Na tunawashukuru sana kutualika hapa nyumbani kwenu kwa ajili ya tendo hili la baraka, kwa ajili ya kumwaga binti yetu. Na Mungu mwenye neema awabariki sana.
Asifiwe. Basi wazazi, niombe mrudi sasa mkae ili tuweze kuendelea na ibada sasa. Ninyi ndio mliofanya tuwepo, wazaa chema, lakini kipekee ndugu yangu Rebeka Fredi Kaniki, watoto kwa wakubwa wote wako mbele hapa, anakuona wewe. Umewakusanya kwa heshima ya mtaa huu. Watu wamekusanyika kwa ajili yako kumshukuru Mungu sana. Sio wote wanaondoka kwa kuagwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara nzuri na ni ishara ya baraka kwako na kwa mtaa huu. Basi wapendwa washarika, naomba tusimame tuliokaa, pamoja na ndugu yangu Rebeka pamoja na msindikizaji wako, naomba usimame. Tuungane kukiri imani, imani ya mitume inayotuunganisha sisi Wakristo tulioko hapa Sumbawanga leo na Wakristo wengine wote ulimwenguni, tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba tukae, naomba tukae, walio na nafasi za kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya hatujaweza sisi kusafiri na kwaya, lakini nilikuwa naongea na mchungaji mwenyeji hapa, hatujapata kwaya. Sijui kama kuna mwimbaji binafsi hapo. Hakuna kwaya yoyote, hakuna mwimbaji binafsi yeyote, hakuna. Aha, karibu hawa ndugu zangu kutoka Mbeya, wao wana wimbo, basi wapate nafasi ya kuimba. Hawa ni waimbaji wa kwaya ya Uinjilisti, ni baadhi yao kutoka kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, parishi ya Rwanda pale Mbeya. Karibu msogee hapa muweze kuimba, muungane na wengine hawa wachache kati ya wengi wataimba. Baada ya wimbo huo tutasikiliza tafakari ya neno la Mungu linalompa uhalali Rebeka wa kuondoka kimadhabahu. Karibu.
Naona fahari kuitwa Mkristo, kwa kuwa Kristo yu ndani yangu. Naona fahari kuitwa Mkristo, kwa kuwa Kristo yu ndani yangu. Nimepewa dhamana ya kumtangaza, nitapita kila kona nikipeperusha bendera ya Kristo. Nimepewa dhamana ya kumtangaza, nitapita kila kona nikipeperusha bendera ya Kristo. Ingawa ninapata vikwazo, ingawa ninapata vikwazo, Kumtangaza, nitapita kila kona nikipeperusha bendera ya Kristo. Nimepewa dhamana ya kumtangaza, nitapita kila kona nikipeperusha bendera ya Kristo. Ingawa ninapata vikwazo, ingawa ninapata vikwazo, sitafungua mdomo wangu kusema neno lolote. Ingawa ninapata vikwazo, ingawa ninapata vikwazo, sitafungua mdomo wangu kusema neno lolote. Ndugu wakinisema sawa, yote namwachia Kristo. Hata wakinitenga sawa, Kristo yu pamoja nami. Ndugu wakinisema sawa, yote namwachia Kristo. Hata wakinitenga sawa, Kristo yu pamoja nami. Nasonga mbele, fahari yangu ni Kristo. Nasonga mbele, fahari yangu ni Kristo. Nasonga mbele, fahari yangu ni Kristo. Nasonga mbele, fahari yangu ni Kristo.
Asante sana kwaya ya Uinjilisti. Hawa ni baadhi ya waimbaji kutoka Mbeya mjini, parish ambayo bwana harusi mtarajiwa anasali. Basi na tutulie tusikie neno la Mungu na tuombe. Mungu wetu mwema, Baba yetu, mfalme wa mbingu na nchi, liinuliwe jina lako kwamba leo tarehe 10 ya mwezi huu wa kwanza umetupa neema kuwa miongoni mwa waliofurahi, kwa sababu umetufurahisha kuona baraka inatokea katika nyumba hii. Binti yetu, mtoto wetu anapoagwa katika mtaa huu rasmi kujiandaa kwenda kwa mumewe. Wewe ni Mungu. Ninakuomba ukalibariki neno lako tunaloenda kulisikia, likafanyike baraka kwa ajili ya mtoto wetu Rebeka, na neema yako Bwana ikawe juu yake. Kwa Kristo Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome maandiko kutoka Mwanzo mlango wa 31. Mwanzo mlango wa 31 mstari wa 25 hadi ule wa 30. Mwanzo mlango wa 31 mstari wa 25 hadi ule mstari wa 30. Maandiko haya yanawahusu wale tu wanaoagwa, wanaoondoka nyumbani kwa kuaga. Wale watoro hawawezi kusikia, kwa sababu ukipita njia ya mkato kuna vitu huwezi kuvipata. Andiko hili linasema, Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa, ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Nasikia hilo neno. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa, Ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe, uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Nasikia hayo maneno? Anasema, wala hukuniacha ni wabusu wanangu na binti zangu, basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yangu usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeniibia miungu yangu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni maneno ya baraka sana aliyasema Labani kwa Yakobo. Yakobo alioa mke anaitwa Raheli, baadaye kamuoa mwingine anaitwa Lea. Sasa wale wanaokuwepo kanisani wanaelewa kwa nini Yakobo alipata wanawake wawili kwenye nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maneno ambayo anayasema Labani sio mcha Mungu, sio Mkristo. Labani hakuwa mtu wa ibada, lakini maneno yanayomtoka mdomoni ni maneno yenye maana sana. Anasema, Yakobo, umeondoka na binti yangu kana kwamba ni mateka, hata hukuniruhusu nipate nafasi ya kumwimbia nyimbo, ya kumpigia kinubi na kucheza, hata hukunipa hiyo nafasi. Kwa nini? Labani ni kama anamnung'unikia Yakobo. Ninajua hata ndugu yangu David kama angeondoka na Rebeka kisirisiri, wazazi wangenung'unika kwamba umeamua kuondoka na binti yetu kama mateka, umeamua kuondoka na binti yetu kama umemuiba. Tunataka kijiji kimwage, tunataka wananchi tusherekee, wajue kabisa binti yetu anaondoka kwa heshima ile. Na ndio maana sisi tumewasha magari kutoka Mbeya. Tumeamka asubuhi na mapema saa 10 binti yangu. Tumeona tuwai tuje tushuhudie hili tukio. Nani angetuita sisi hapa? Angeamua kuondoka kimya kimya. Nani angetuleta hapa? Umeondoka kwa heshima, na ndio maana watoto kwa wakubwa tumejihudhurisha hapa. Lazima wali tule. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, unajua ukipita njia mkato hamna wali. Wewe unaenda tunakutana na ugali maharage. Ndio endeleaga, ndio maisha hayo hayo. Lakini leo kuna kuku wamechinjwa, kuna ng'ombe amechinjwa, kuna masufuria yana shida na vijiko leo vina kazi ya kufanya, kwa sababu kuna mtoto wa mtu anaondoka kwa heshima kwenye mtaa huu. Mimi sio mwenyeji sana Sumbawanga. Mara nyingi mambo yanayonileta Sumbawanga ni mambo ya kiibada. Nisingekuja Sumbawanga mwezi huu na mwaka huu kama usingekuwa unaolewa kwa heshima. Kilichonileta hapa ni kwamba unaondoka kwa heshima, unaondoka mchana saa 8 jua linawaka kabisa. Sio wale wanaosubiri giza liingie. Unaenda kulala hata hujui unalalia nini. Wewe utakapoenda utakuwa umeondoka mchana. Tunaona kabisa sasa unapanda basi mchana. Unaenda mahali hata wazazi wanajua na wanakijiji wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi wanakijiji kukuuliza, we mbona tulikuaga, mbona bado unaonekana onekana hapa? Kuna shida gani? Tulishakuaga, wewe ni mke wa mtu. Wanauliza, lakini kama hujaagwa ni rahisi hata ukionekana hawaulizi. Maana wanasema huyu ni mtoto wetu wa hapa hapa. Ni wa hapa hapa. Unaolewa miezi 6, unarudi tena unakaa miezi 3, unarudi tena kwenye ndoa. Hawajakuaga, kwa hiyo hawaelewi umeolewa au upo kutafuta maisha. Maana kuna watu hapo kwenye ndoa mwaka wa 6 ni kama bado wanatafuta maisha. Hawana uhakika. Maana wanafukuzwa wiki 2, wanarudi kwenye ndoa miezi 6, wanafukuzwa tena wiki 2, wanarudi miezi 6. Kwa hiyo ni kama wapo hapa hapa mtaani. Hapa tunakuaga uende ukatunze ndoa yako.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchumba wako hakuchukui hapa kimateka, anakuchukua kwa heshima. Wazee kwa vijana wamehudhuria hapa, unaagwa kwa heshima. Hata yule ambaye hajaja hapa, mziki huu anausikia huko huko nyumbani kwake, anasikia kabisa, mpaka anauliza huu mziki kuna nini? Kuna mtoto wa mtu anaagwa huko, kuna mtoto wa mtu unaagwa kwa heshima na kwa baraka. Labani anasema Yakobo, kwa nini? Kwa nini Yakobo anasema umenihadaa? Ngoja nisome tena huo mstari. Ngoja nisome tena huo mstari. Huo mlango wa 31, naomba nisome tena huo mstari. Uyasikilize hayo maneno. Anasema hivi: Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa. Lile neno umenihadaa maana yake umenidanganya. Anakuja kijana, anakuja hapa anasalimia wazee. Binti anasema huyu ndio mchumba wangu, anasema mna mpango gani? Anasema tutaoana. Kijana, utaoa binti yangu? Anasema ndio. Alafu mwisho wa siku anasema mimi nitafuata taratibu zote. Mwisho wa siku anashangaa hata taratibu hajafuata, mtoto wa watu ameshaenda. Yakobo anaambiwa na Labani, umenihadaa, umenidanganya, ulisema mtafuata utaratibu, hujafuata. David amefuata utaratibu. Na ndio maana kuwa na ibada mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wazee wanajua kuna kiumbe kinaitwa David kimekuja mchana hadharani, sio usiku. Sasa huyu anasema umewachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Rebeka, hujatwaliwa kwa upanga. Walikaa watu wakazungumza, wakapanga, wakakubaliana, mpaka mkafika leo tarehe 10 mkasema tutachinja, tutakula, tukodi na mziki uwepo hapa, tufunge na tenti, tuite na wakupamba, tuite na watu wawepo hapa. Hapa unaondoka kwa heshima. Wazee wale niliwasimamisha makusudi ili tujue kama wapo wanakuaga kwa roho nyeupe, sio kishingo upande. Unaondoka mikononi mwao kwa ibada, na anayeondoka kwa ibada haondoki na laana, unaondoka ukiwa umebarikiwa. Kwenye sherehe hizi watu wengi wanakuwa na karoho kawivu. Sasa wewe kweli nyewe mtakaa mabinti wote wakaage hapa hapa. Sasa mtaenda kusalimia lini? Angalau unapotea kwenye kamtaa wiki mbili, wanasema yupo kula Christmas. Unapotea wiki mbili, wanasema yupo kula Pasaka. Yupo kula. Wote mko hapa hapa, mtachinjiana kuku kweli? Angalau wengine wao wanaenda wanakata Mbeya huko, wengine wanaenda wanakata Sumbawanga huko, huko mbali na hapa. Wote mko hapa hapa. Yaani ukitoka hapo unaenda mtoto wako ameolewa hapo. Ukikata kona mtoto wa pili ameolewa hapo. Ukizunguka nyuma ya nyumba hapo mtoto wa tatu ameolewa hapo. Na ndio maana kesi haziishi kwa sababu mnasengenyana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, wenyewe. Wote mko hapa hapa. Acha watu waende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunamchukua Rebeka anakuja mjini Mbeya. Na nyinyi mnapokuja kusalimia salimia kule mtawaona wa mjini, mtachukua, mtaleta huku, tunabadilishana. Maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipata binti kihalali kabisa, na kwa kufuata utaratibu baadaye akabarikiwa. Anasema, mbona umekimbia kwa siri ukanihadaa? Rebeka hajakimbia, anaondoka mchana kwa heshima kabisa. Sasa ngoja nisome andiko ambalo limebeba jina lake. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 24. Mlango wa 24, naomba nisome ule mstari wa 58. Anasema hivi, naomba nianzie mstari wa 55. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Nasikia hilo neno? Ni kama baba yako, mama yako na wale mashangazi zako na wajomba wanasema tusimwage haraka haraka, akaekae kwanza ndipo afanye nini? Aondoke. Sasa angalia kinachoendelea. Anasema hivi, naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruksa niende kwa bwana wangu.
Anataka kusema msiwekeweke mambo, msiwekeweke giza mbele, msijenge matuta, msijenge. Kuna watu wanajenga ukuta. Sasa haondoki, sasa haondoki. We acha aende. Acha aende, kuna siku utamtembelea utachinjiwa kuku, acha aende. Kuna siku utakula kitimoto kilichorostiwa, acha aende. Wote mtakuwa mnakula figiri hapa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambie, mimi sio mtu wa Mbeya wala sio mtu wa Sumbawanga. Natoka mkoa wa mbali kabisa. Lakini heshima yake ni kwamba mimi nikirudi sasa hivi kule mkoani kwetu, kijijini kwetu kule, wananichinjia kuku. Nikienda kwa shangazi kuku, nikienda pale kwa mjomba kuku, nikienda kwa kakaangu kuku, nikienda sio kwa nani kuku. Sasa nyinyi mnakaa wote hapa hapa mtachinjia na kuku kweli? Sasa wewe unisamee tukulaga figiri. Kwanza nina tukuku tutatu tu. Mimi nikienda atachinja hata kama anato tutatu, kwa sababu anaona amepokea mgeni nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuolewa mbali raha. Raha kweli. Raha. Yaani unafunga safari kabisa, ninasafiri, naenda kwa mwanangu, naenda kwa shangazi, naenda kwa mjomba. Ameolewa mbali. Hawa watu walioolewa mbali majungu hamna. Mtapanga saa ngapi? Mtapanga saa ngapi? Mkikutana mnasalimiana, mnakumbatiana, kabla story hazijakaa vizuri safari inaanza, unarudi tena. Hamjapiga majungu, hamjamsengenya mtu, mtu anaenda. Lakini kuna watu wana maneno hawawezi kupungukiwa. Rebeka, kajiepushe na maneno. Wanasema Waswahili, mdomo uliponza kichwa. Ili mdomo uongee unategemea akili kutoka kichwani, lakini mdomo unaweza ukakiponza kichwa kikapigwa. Neema ya Mungu inayofunika maisha ya watu, inayofunika maisha ya watu ikakufunike na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mstari unaofuata. Anasema hivi, naomba usikilize. Wakasema, sijui ni wazee wa mji, sijui ni wazee wa kijiji. Anasema wakasema, na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Anasema wakamwita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema nitakwenda. Swali liko hapa na jina lako liko hapa. Wakamwita Rebeka, wakamuuliza, na wazee walikuita wewe Rebeka, tupokee vitu kwa huyu. Ukasema pokeeni. Utakwenda na mtu huyu? Ukasema nitakwenda. Na sisi tumekuja kuthibitisha hapa kwamba Rebeka, nenda kwa amani, Mungu akulinde, Mungu asikupungukie. Kuondoka kwenye nyumba hii kwa heshima namna hii na wachungaji kukutangazia baraka, tunakuombea hiyo baraka isikauke, isikauke kwenye maisha yako. Moja kati ya vitu nataka uondoke navyo, usiamini kwamba umerogwa, usiamini kwamba kuna watu wanakuandia. Wewe amini unaye Mungu aliye hai. Amini unaye Mungu aliye hai. Nawaambia Wakristo wenzangu, sasa hivi ukishaokoka upo ndani ya Kristo, ogopa bunduki tu. Lakini maneno usiogope, uchawi usiogope, polisi usiogope, usiogope chochote, kwa sababu vingine vyote hivi mnaweza kuzungumza. Mnaweza kuzungumza. Neema ya Mungu ikakufunike. Ondoa hofu na mashaka. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana atakubariki unapoondoka kwenye ardhi hii, atakubariki na huko unakokwenda. Akakufanya kuwa mama wa watoto wengi, akakufanya kuwa baraka kwenye nyumba yako. Kuna watu wanasema, hey, sherehe imenoga hivi, atarudi tu. Usirudi. Tumeshakubariki kwenda, hatujakubariki kurudi. Wewe uende. Ukirudi hapa utakuja kuwasalimia wazee wale, jamani, chukueni sukari, chukueni chumvi, chukueni suti, chukueni gauni hili mama. Balisha wazazi wako. Wakati mwingine sio mpaka uje. Ili watu wasisemeseme, wewe tuma tu. Mwambie mama kuna kamzigo hapo, baba kuna kamzigo hapo. Najua yule mzee kuna message pendwa, kuna message pendwa, si ndio? Imethibitishwa. Hiyo message ni muhimu. Ikiita tu, yani baba hata ikiita simu ya mwingine aseme atakuwa Rebeka huyu.
Ucheki hivi sio Rebeka. Ai, sijui ni huyu naye. Lakini Rebeka huambiwi huyu naye, utasikia atakuwa mwanangu Rebeka. Hey, ni yeye, ni yeye. Awa mwanangu. Ah, unanitumia, asante mwanangu. Ukicheki hivi imeingia 50,000. Unatembea baba, utaona huyu mzee tabasamu limeongezeka mtaani huko. Utasikia huyu mzee anatembea anacheka peke yake. Sio anacheka peke yake, kuna mtu anamchekesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia mara kadhaa, furaha ya wanandoa au furaha ya watoto kwenye ndoa ni furaha ya wazazi nyumbani kwao. Watoto wakianza matatizo kwenye ndoa ni maumivu makubwa kwa wazazi, maumivu makubwa. Tunakuomba Rebeka, ukawe chumvi isiyozidi kwenye familia ile, ukawe baraka unapoingia na unapotoka. Maneno ya watu hayataisha, lakini Yesu akakupe ushindi hata uzima wa milele. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi ninyi nyote tangu sasa hata uzima wa milele kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niombe kama tunaweza kupata mtu hapa tuweze kufanya maombi maalum kwa ajili ya Rebeka sasa na kuachilia baraka. Kama hakuna, utafutwe huo mto, lazima uje leo. Wakati wale, kama mna wimbo wa pili mnaweza kuimba. Karibu muweze kuimba. Wenzetu watamtafutia huo mto. Ehe. Haya, nikuombe Jennifer uende pale tulipokuwa, kuna mto niliuona pale, njoo nao huo mto. Tufanye maombi maalum kwa ajili ya Rebeka hapa. Wakati wenzetu watakuwa wanaimba, huo mto uje na tupate na chombo cha sadaka, tutoe na sadaka, uthibitisho kwamba jambo hili limebarikiwa. Sasa watoto tupeane nafasi. Tupeane nafasi hapa kidogo tu. Ehe. Watoto hao wanaandika historia kwamba tulikuwepo kwenye tukio lile. Karibu waimbaji muweze kuimba.
Ajili yao tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Tendo linalofuata ni tendo la kihistoria. Sogeza tena pale hiyo meza. Natamani wale wazee waweze kuona kinachotokea hapa cha kihistoria. Itarudi tena hiyo meza, na baada ya tendo hili tutaomba tena kwaya muweze kuimba wakati tunatoa sadaka. Tutakuwa tukitoa sadaka, lakini kwa sasa nitaomba wazee wa kanisa msogee, mchungaji mwenyeji naomba usogee, na Rebeka naomba upige magoti. Tendo hili ni tendo la kihistoria. Kuzunguka Rebeka ni ishara tunakuombea wingu la Bwana likuzunguke, malaika wa Bwana wakufunike pande zote, neema ya Mungu isikupungukie popote utakapokuwa. Na tuombe, na wazee wa kanisa mtanyosha mikono kumwelekea binti, na mimi na mchungaji tutaweka mikono juu ya binti huyu na tuombe. Mungu uliye hai, Baba yetu mwema, Mfalme wa mbingu na nchi, uliyekuweko, uko na utaendelea kuweko, tunalinua jina lako kwa ajili ya mtoto wako Rebeka, ambaye Mungu umempa neema ya kupata mwenza. Maisha haya ya sasa imekuwa ni jambo gumu na zito sana kufanikiwa kupata mwenzi, lakini neema hii imemwangukia Rebeka, na sisi tunaungana na familia hii kukushukuru Mungu uliye hai. Baraka zako Bwana ziwe juu ya mtoto wako huyu Rebeka, anapoagwa katika mtaa huu na kijiji hiki, anapoagwa na kina mama wa eneo hili, anapoagwa na kina baba na watoto na wazee na kila mmoja aliyejihudhurisha hapa, sisi tunamtangazia baraka. Laana isimharibie maisha yake, uharibifu wa kipepo usipate nafasi. Tunamtangazia baraka Rebeka, akawe mama wa watoto wengi, akawe baraka kwenye familia ile, akawe baraka kwenye kanisa, akawe baraka kwenye mtaa huu, akawe baraka kwenye mtaa atakaoishi, akawe baraka mjini, akawe baraka kijijini. Tunakumbuka kabisa Yakobo alipoingia kwa Labani, nyumba ya Labani ilikuwa baraka. Tunakumbuka kabisa Yusufu alipoingia kwa Potifa, nyumba ya Potifa ilikuwa baraka. Alipowekwa gerezani, gereza likawa baraka. Alipokaa kule Misri, Misri nzima ikawa na baraka kwa sababu ya Yusufu. Mungu aliye hai, ninambariki Rebeka anapoenda kwenye ndoa ile akawe baraka, anapokaa kwenye mji ule akawe baraka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunafuta kila matamko ya kipepo juu yake, tunafuta kila maneno ya laana juu yake, tunatengua kila maagano ya kipepo, tunajichilia damu ya Yesu ikamfunike. Sisi kama makuhani tumeweka mikono juu yake, maisha yake yakawe baraka. Sisi sote tuliojihudhurisha hapa tunamtamkia baraka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Bwana ikufunike tokea mawio ya jua hata machweo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama inavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Rebeka, mwinulie Bwana moyo wako upokee baraka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupe amani. Amani katika mwanzo wa maisha yako, amani katika kazi za mikono yako, amani uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwadhimishe Bwana kwa makofi mengi mengi kwa ajili ya Rebeka. Naomba ukae na msindikizaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa kilichotuleta sisi Sumbawanga au katika mji huu ni hiki kilichofanyika sasa, na kwa sasa tutoe nafasi kwa ajili ya sadaka. Ibada hii inasindikizwa na sadaka kuthibitisha agano ambalo Mungu analiweka kwa Rebeka kwamba yuko pamoja na yeye. Sadaka ni chochote ulicho nacho, ni ishara ya kumwombea Rebeka kwamba Mungu awe pamoja na yeye. Na wimbo mwingine? Karibu mwenzetu mpigaji wa tarumbeta atatuongoza. Ulijiandaa kwa sadaka yako, karibu uweze kutoa. Wazazi wakituongoza pamoja na binti pamoja na ndugu na majirani wote, karibuni kwa ajili ya sadaka. Karibu. Asante. Asante sana. Mungu awabariki sana. Nikuombe mchungaji uweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, angalia sadaka za watumishi wako ambao Yesu amenyosha mikono kwa ajili ya kukamilisha ibada. Baba, tunaomba baraka kwao, tunaomba mafanikio kwao. Yeyote Yesu aliyotoa kwa moyo wa kupenda, neema yako Yesu iwe juu yake. Bariki wote ambao Yesu ametoa na wale wengine pia hawajatoa, bado tunaombea neema siku nyingine Yesu akapate kutolea. Ushukuriwe kwa sababu umesema utatubariki tunapoingia na tunapotoa. Katika jina la Yesu Kristo, sadaka tunazoweka mikononi mwako, ndani ya jina la Yesu aliye hai. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi ibada yetu inaishia hapa. Tutapisha taratibu nyingine za MC na sherehe na shamla shamla ziweze kuendelea. Lakini kabla hayajatokea hayo, niweze kutoa nafasi ya utambulisho kidogo. Nianze na mimi mwenyewe. Sasa nilikuwa namuuliza Rebeka, unanikumbuka? Akaniambia nakukumbuka. Kumbe yeye amekuwa ni mtu anayeshiriki matukio yangu mengi, na leo na mimi nimepata nafasi ya kushiriki tukio lako. Mungu akubariki sana. Na mimi naitwa Mchungaji Abel Ibrahimu Mhapa kutoka pale Mbeya Jiji, kutoka kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, parish ya Rwanda, pale Teku, chuo cha Teku, tuko mkabala pale Rokoti. Lakini pia nimeongozana na mkurugenzi wa idara au kitengo cha mziki, ndugu yangu Frank Nzali, naomba unyoshe mkono. Yeye ni mkurugenzi wa kitengo cha mziki Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo tuna zaidi ya makanisa 100 na kitu pale Mbeya, Iringa, Njombe na Dar es Salaam. Yanaongoza mziki, lakini kwa taaluma yake ni mwalimu wa mziki, anafundisha kupiga tarumbeta, kupiga kinanda na vyombo vingine. Na kwa kuwa ni taaluma, ukiwa unahitaji kwenye kanisa lako au kanisani kwenu mnahitaji mtu wa kuwafundisha, mwiteni, yuko hapa. Mwiteni. Hiyo ni karama Mungu amempa, na labda mtakachogharamia ni nauli yake tu kumtoa huko aliko kuja hapa, na ana uwezo wa kula ugali maharage bila shida. Lakini pia tunaye mzee wangu wa kanisa Ardo Mahenge, naomba upunge mkono. Yeye bwana harusi mtarajiwa mahali anatokea, yeye ndio jirani yake, lakini pia ndio mzee wake wa kanisa. Lakini pia tunaye mama Sela Sajile, yeye pia ni mzee wa kanisa na anatokea kwenye hilo eneo ambalo kijana wetu wa kiume anatokea. Lakini pia tunaye mzee wetu wa kanisa Omari Mgeni, naomba upunge mkono. Yeye yuko kwenye idara ya uamsho na maombi. Wameshakuja sana Sumbawanga kwa ajili ya huduma ya Injili na mikoa mingine, na kwa idara hiyo yeye anaongoza pale Mbeya. Lakini tunaye mama Salome Kyando, punga mkono mama. Yeye yuko kwenye idara ya fedha na vitengo mbalimbali ndani ya parish yetu ya Rwanda. Lakini pia tunaye Rosi Sanga, naomba Rosi Mwakasege usimame mama, upunge mkono. Yeye ndiye mratibu wa kitengo cha mziki ndani ya usharika. Tuna kwaya mbalimbali lakini ziko chini yake akiratibisha mziki na maongozi ya uimbaji ndani ya parish. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sambamba nami pamoja ni mgeni wenu, lakini nimtambulishe Jennifer. Jennifer, punga mkono, yuko pale. Yeye pale mjini ni mwimbaji wa kwaya ya vijana. Yuko pale anaimba kwaya ya vijana. Lakini mimi hapa Sumbawanga sijaja tu. Tumekuwa na mawasiliano na mchungaji mwenzangu kutoka hapa ambaye anaongoza kanisa ambalo tutalitaja. Kaona ni vema na mimi nije nishiriki baraka hii kwenye familia hii, na kwa neema ya Mungu tumefanikiwa kufika, tumefanikiwa kulishuhudia tukio hili, na kwa moyo mkunjufu ni kushukuru sana mchungaji kwa mwaliko wako wewe Pamoja na familia ya binti, niwaombeeni neema ya Bwana wananchi wote wa eneo hili, serikali ya mtaa, wanakijiji kwa ujumla, sisi tunawatakia baraka za Bwana katika tukio hili na yale yanayofuata. Najua tutakuja kukutana mjini Mbeya siku ya ndoa. Tunawakaribisha sana. Na sisi tumeanza kupasha, lakini pamoja na kupasha kwetu tunaye kijana ambaye umeona ameshika kamera. Yeye anaitwa Benedict Bayo. Benedict Bayo, unaweza ukashangaa hajaoa, kwa bado tunaweza kurudi Sumbawanga tena. Tunaweza kurudi tena Sumbawanga kuangalia, maana leo tulikuwa tunatembea kwa ajili ya mtu mwingine, huenda siku nyingine tutatembea kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye sio mtu wa Mbeya, ni mtu wa kutoka mikoa ya mbali, lakini neema ya Bwana imetuleta Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nisiwe na mengi, nikukaribishe wewe uweze kusalimia pia. Kiutaratibu itakiwa nikaribishe, lakini kwa kuwa niliongoza ibada, nikupe nafasi wewe uweze kutoa salamu na kutambulisha ugeni ulioongozana nao, kisha tutakuwa tunamaliza kumpisha MC aweze kuendelea na utaratibu wa sherehe hizi. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Sylvester Nauyo, natoka kanisa la FPCT. Kwanza kiupekee kabisa, yaani kuna vitu vingine sijui nisemeje. Nashukuru sana mchungaji wangu huyu hapa. Unajua wakati mwingine unaweza mkawasiliana hata hamjuani. Unaona, mnaunganishwa. Kwa kweli tangu tumefanya mawasiliano na ndio nakuja kumuona sasa live. Ni mtu ambaye very social, ni mtu ambaye kwa kweli nyinyi ni mashuhuda. Hebu tupigie makofi na vigelegele. Ni watu wachache ambao wanaweza wakaweza kuongea vitu ambavyo sasa kila mmoja anapenda. Mimi nimempenda. Yeah. Kwa ufupi kabisa, na kitu ambacho tumefanya hapo unaweza kushangaa kwa nini, kwa nini? Hii ni kwa sababu ya itikadi. Yesu asifiwe sana. Itikadi, si ni FPCT na hawa ni Waluteri. Kwa hiyo kila watu wanakuwa kwenye mwamvuli wa kitu chao. Kwa hiyo tuliona kwamba hili tukio ni la kwao kabisa, ndio maana tumewapa ibada. Yeah, kwa hiyo na sisi tuko nyuma yao. Yeah, niombe FPCT mahali popote mlipo mlipungie mikono. Yeah, safi mkasimama ili wawaone. Naomba tusimame kwa heshima kabisa ili mchungaji aone kwamba tuko pamoja naye. Yeah, nafikiri kanisa liko pamoja nawe, hatujakutupa. Asanteni, Mungu awabariki. Mwisho kabisa ni shukuru Rebeka pamoja na wazazi wake kwa ajili ya kutuunganisha na jamii yote hii. Bila wewe Rebeka tusingefahamiana na jamii hii, lakini special kabisa wazazi wake, Mama Rebeka pamoja na Baba Rebeka, lakini na ndugu kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Yeah. Mwisho kabisa, asante kwa ajili ya mji wa hapa. Nimeona Mzee Focus sijui yupo. Mzee Focus yuko wapi? Mzee Focus ningetamani anyoshe mkono. Ni mtu wa karibu sana na ni mtu wa watu. Asante kwa kuwa hajaonekana kwa kwenye majukumu nafikiri. Asante. Zaidi ya yote na sisi tutoe baraka kwa Rebeka kwa namna alivyotuheshimisha sisi kanisa, lakini heshimisha wazazi, lakini jamii kwa ujumla, na sisi tukutakie baraka za Bwana. Kila la heri, Mungu akubariki. Asante.
Basi tupokee salamu za mchungaji kwa mazito matatu. Mimi niseme karibuni Mbeya. Karibuni Mbeya. Tualike kwaya kutoka kanisa lolote. Ukijisikia kututembelea, karibu Mbeya. Na mimi niwakaribishe wachungaji, walimu, Anayeona ana kipawa cha kutumika, wewe wasiliana na mimi, njoo Mbeya umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio ndoa ya mtu kwamba ameingilia mke wangu. Ni kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukisikia una kipawa, njoo hubiri Injili. Na mkisikia na mimi kuna kitu ninacho mngetamani mkipate hapa Sumbawanga, niite, nitakuja. Hata kwa gharama zangu nitakuja. Tumhubiri Kristo, ufalme wa Mungu ujengwe Sumbawanga na popote ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, tutaendelea kuwasiliana. Unapofika Mbeya, karibu sana pale mjini, sisi tupo na wengine wote mnapotembelea pale mjini. Baada ya kusema haya, niwaambie tu wenzetu walioko kule Mbeya walikuwa wanafuatilia ibada hii live kutoka hapa. Tumekuwa live tokea tunaanza mpaka sasa kupitia Mhapa Online TV, wako live kule Mbeya wanatufuatilia na mikoa mingine wakijaribu kuona kitu gani kinatokea Sumbawanga kwenye familia hii ya mzee wetu na mama yetu kumwaga binti yao. Kwetu limekuwa ni jambo la baraka, na tuwatakie baraka za Bwana na neema ya Bwana iendelee kuwa pamoja nanyi. Mwinulieni Bwana mioyo yenu, mpokee baraka. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na wafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake akawape amani. Amani katika kazi zenu, amani katika biashara, amani katika kilimo, amani katika familia. Katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuwatakie sherehe njema zilizojaa neema, furaha na upendo kutoka kwa Bwana. Amen.